Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mazito yameweza kutokea. Unajua bwana, wasanii kama wasanii bwana, lazima inafika sehemu inabidi ufunguke ukweli na si kuogopana, au sio?
Kweli.
Ya, unaambiwa kwamba sasa hivi bwana Diamond Platnumz yupo katika harakati za kuachia albamu yake ambayo tuifahamu mpaka sasa hivi jina itaitwaje, lakini hiyo albamu alitangaza toka kipindi kile cha karantini, corona ndio imefika fika na nini, so aliweza kutangaza kwamba corona imempa vitu viwili.
Kweli.
Kwanza imempa hasara, lakini vile vile imempa faida.
Nimpa faida.
Hasara ni kwamba kuna show nyingi ambazo Diamond alikuwa ameshazipanga, lakini imefika sehemu corona ile ikazidi, ikafikia watu wakaanza kufunga mipaka, au sio?
Lockdown, yeah, hamna cha show tena.
Hamna cha show tena, hamna cha nini, hamna cha nini, hamna cha nini. Kwa hiyo ni hasara, lakini vile vile alisema kwamba imempa faida kwa sababu kuna time kubwa sana ambayo ameipata kukaa nyumbani na nini kuandaa albamu yake ile iwe vizuri zaidi.
Andaa, okay.
So anasema kwamba Diamond jana bwana aliweza kufunguka kwamba hii albamu ambayo kaitoa Romy Jons kutokana na utaalamu ambao yuko nao kwa muda mrefu, au sio?
Yep.
Ya, unajua Diamond ni msanii mkubwa, ameshaona albamu nyingi sana kutoka kwa wasanii tofauti tofauti, au sio?
Ya, sasa hivi ni nyingi sana, tofauti tofauti, wengi sana, yeah.
So anasema kwamba ukichukua albamu ya mkubwa wake kaka yake Romy Jons,
Yep.
RJ za DJ, ukichukua hiyo albamu yake ambayo jana ameweza kuitoa ambayo inaitwa Changes, na ukachukua albamu ya Burna Boy hii mpya, Diamond anasema kwamba yani ni utopolo kabisa.
Yeah. Kwa ya Burna Boy, ya Burna Boy sio albamu.
Ya Burna Boy anasema tusimung'unye.
Tusifiche maneno, tuwe wa kweli. Unajua walikuwa jana ile inaitwa Big Sunday, lakini walikuwa wanauliza maswali. Akasema unazungumziaje kuhusiana na albamu ya Blaza hapa? Akasema kiukweli albamu ya Romy Jons ni kali sana kulinganisha, yani tusimunye maneno. Kuna jirani yetu kutoka Nigeria akatoa albamu mpya ambayo ni Burna Boy, Burna Boy. Kwa hiyo ile albamu ile ya mshikaji Kazingu anazidiwa mbali sana na Romy Jons. Tusimunye maneno. Unaona, alafu jamaa akawa ameondoka. Kwa hiyo ameipondea albamu ya Blaza yake na kakataa.
Kwamba kakataa.
Kwa hiyo Blaza yake Harmonize bana.
Alafu najua
Harmonize.
eti blaza yake Harmonize.
Albamu yake imekataliwa na Chibu kwamba ile albamu bana tusimunye maneno.
Tusimung'unye?
Maneno ile albamu bana sio bana.
Sio.
Yaani na ya Romy Jons, kwa hiyo maana yake Diamond ameona ni bora zaidi. Of course unajua Romy Jons ina wasanii wengi. Ina wasanii wengi sana.
Kuna wasanii wengi.
Kuna wasanii
Unajua Romy Jons aje aimbi.
haimbi.
Yeye manake amesema kama yule DJ Khaled, au sio?
Anakupa beat ya.
Manake yeye anatoa beat, anapiga mistari.
Anakuambia ni wewe mwenyewe unapewa mstari, anakuuliza nani msanii gani ambaye anafaa kwenye hii ngoma tumshirikishe. Wewe ndio utatoa maoni kwamba labda fulani, labda unaweza labda nataka Chris Brown ndo anafaa hapa.
Okay.
Sasa tunafanyeje sasa? Hebu fanya mawasiliano na Chris Brown, anaongea sema basi naweza.
Kwa hiyo wewe msanii ukipewa ngoma, manake unasema kwamba mimi bwana namtaka Drake.
Au hiki ya yeye Romy Jons anaanza kutafuta sasa vipi, maana kuna issue na hii moja mbili, utakuwa na msanii fulani anakutumia tena beat, hebu nitumie beat nisikie, anatumia sema amsha na vocal la wewe jamaa ulioingiza nini, anasikia asema poa, hapo natembea nayo, anapita nayo hivyo hivyo.
Alafu yeye ndo anatafuta. Anamtafuta huyo Drake.
Kwa ndo amekwambia imechukua muda mrefu sana, kwa sababu ilikuwa nafikia tu unatuma labda kwa wimbo kwa Morgan Heritage, anakwambia kwa sababu amewashirikisha nao pia kwenye albamu yake, anatumia tena, itakiwa tena arudishe majibu kwamba kwa nini hapo sio sauti ya mtu fulani, kitikio hapa sisi tumekoswa, labda utafuta mtu mwingine tena kitikio, kwa tena anamtumia mtu mwingine tena wa kitikio ile, yani kwamba imechukua muda mrefu sana kwa sababu yeye haimbi.
Okay.
Ni tofauti na msanii kama anaimba yeye mwenyewe sana, ataingia studio ataandika, nataka mshikishe fulani anafanya, lakini yeye kazi yake ni biti na kutuma kwa mtu mhusika. Ndio maana tunaona kina Lavalava, tunaona
Diamond Platnumz, Rayvanny Vanny Boy, Baraka da Prince, Maua Sama.
kuna Mario, Diamond. Ila ngoma ya wako wengi sana. Nimeona ngoma ambayo nimekubali mimi ni ya Lavalava.
Ile ngoma
Lavalava ni moto. Kamsifia na Tanasha bana. Unajua mle ni moto sana ile.
nimekubali.
Nimekubali sana kwamba Tanasha yupo sexy. Tanasha bana akisikiza ngoma kwenye albamu moja, kwenye albamu ya The Changes ya Romy Jons, amesifiwa sana na Lavalava.
Changes. Lava Lava.
Unajua Mbosso ashamsifia Zari kwamba ni hodari, lakini Lavalava amebidi amsifie Tanasha kwamba yupo sexy, Tanasha ni sexy.
Tanasha Donna Oketch.
Alafu tena kuja kusia Nani Juma Lokole sex. Unazingua bana. Alafu nazima pale. Kwani nimekosea wapi wajumbe? Ngoma inaanza tena upya. Ngoma nimeelewa sana.
Ngoma fulani kali sana Kinyamwezi.
Kali kali sana sana sana.
Unaona? So Diamond bwana yeye kakataa hii ngoma ya hii album ya nani huyu?
Albamu
Burna Boy.
Burna Boy.
Lakini sasa kwa upande mwingine sasa Mange Kimambi.
Wanapingana sasa. Yaani wanapingana
Mange Kimambi anasema anapenda kinoma ngoma ambayo inaitwa Bebo.
Bebo ya kutoka kwenye albamu ya Burna Boy.
Namba 4. Ngoma namba 4.
Kwa namba 4. Kwa hiyo maana yake wamepishana na Diamond.
Pishana na Diamond.
Kaje aweza kamiti kabisa hapo sasa hivi. Au atakuwa amefanya labda makusudi kwa sababu huyu hapa Mange Kimambi atakuwa amefanya makusudi, amemsikia Diamond akasema kwamba hii albamu mna inabidi sio kali bana, tuwe wawazi, ile albamu sio kali.
Kwamba sio kali. Tusimungunye maneno.
Simunye maneno, hiyo albamu sio kali. Kwa hiyo nani sana.
Diamond anajiaminia. Mfalme wa Afrika.
Sasa nataka tuone sasa albamu yake inayotoka mpya ni ipi, itakuwa na ukali gani?
Ile ataua.
Ila sivyo nahisi itakuwa
Hivi unajua ndo kuna wasanii wengi sana ambao tumemwona yuko nao karibu lakini bado anali.
sana sana. Yeah. Ndio maana hata nahisi hata ile ya Wizkid amebidi kwanza aache kuitoa, itoe kwenye albamu yake mpya hii, kwa sababu ngoma hata ufahamu
Unaweza kushangaa alipokuwa ameenda kule Marekani, labda unajua kuna kipindi ambapo alitudokezea nanili
ya Lilion ile na Chris Brown au Drake, kwamba tulipue ya Chris Brown au ya Drake.
Lil Ommy kwamba hivi kuna ngoma ametoa na Chris Brown na Drake. Ya Chris Brown au tulikuwa ya Drake?
Kwa hiyo itakuwa ile albamu inaweza ni hatari kwa sababu ile Boy from Tandale alikuwa anaelezea maisha yake kwamba bado mdogo nini amekuwa. Kwa sasa hivi ni yani Simba mwenyewe, the Lion of Africa. Yaani albamu inaitwa Simba wa Afrika. Itakuwa ni hatari sana.
Itakuwa ni moto.
Kweli.
Itakuwa ni moto.
Hatari. Kwa hiyo tusubirie sasa, hatujui ni lini lakini natoka. Lakini tumeshaanza kuona huyu wa kwanza Lumjosi kashaji katoa, Lava Lava naye pia anakuambia yupo kwenye albamu, Mbosso albamu, Zuchu sijui na yeye
Nani huyu nani huyu? Rayvanny album.
Rayvanny ya albamu. Kwa sababu hatujui ndo na yeye albamu mwakani.
Tanasha Donna Oketch anasema album mwakani.
Na mwakani umeshafika, bado miezi miwili mitatu.
Yaani tutaona mengi, wengi wamekimbilia mwakani.
Huu mwaka bana, Albamu hizi bana zimeshakuwa sasa hivi kidogo wanataka kurudi kama zamani, kwa sababu unajua zamani msanii bila albamu na kuonekana ufanye kitu chochote.
Ndio maana akina Jida na album 11 sijui 8.
Wana albamu 8 si 10. Kwa maana yake ni wasanii unaweza kusifia hata kina Prof Jack wanasema hapa na mimi na albamu 9 na albamu 10, anasema kweli wewe msanii huyu msanii sio unatoa single single tu single single single. Ya Diamond kama akisema kwamba zile single zake zile zitakuwa ni albamu kama 4 hivi. Na nyimbo nyingi sana Diamond zile ukisema zile ziko natoa kwanza, nenda kamwambie vipi, zote zile akaunganisha zile, itakuwa na bonge albamu tu.
Ya kisema zile single single zile uziweke kwenye album. Etaka ngoma tika vipi? Hivi sijui kako wapi?
Yaani kale kukapata ni kazi kwanza hata YouTube kako yani kamefichwa, yani akaonekana unaweza kakasearch.
Vipi?
Nauliza vipi? Hapo yule Diamond ndo yule.
Lakini sasa Dangote babala.
Sasa hivi ndo yule gida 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 tete.
Watu wanaanzia mbali bana.
Watu watoka mbali sana.
Maisha yanabadilika.
Sana. Usike hata mamake ametoa jana historia ile ya kwamba alipoanzia Diamond yeye na Romy Jons wametoka mbali sana.
Toka mbali.
Yaani shule kwa gaimu lakini wanaanza tu muziki yani. Ndio maana ni
Anaanza mbali.
anawaza mbali.
Anawaza kipaji tu.
Kwa kuna washikaji ambao wamesoma na Diamond, yani walikuwa wanamchukulia wale ambao tunasemaga wale vipi huko wanashika namba moja, mnasemaje huko Wizara ya Fedha? Ambao wamesoma Diamond
Kwamba nani wale wa chuo wanasema vipi wale masiara?
wale masiala sasa hivi vipi nanili mnaendeleaje huko baraza la mawaziri?
Mawaziri je?
Unajua wana watu wa matani huwa yaishi.
Kweli.
Kwa Diamond bana ameipinga albamu, amesema albamu sio nzuri, kwa hiyo inazidiwa na bla zake.
Ame crash.
Kwa hiyo maana yake kufika hadi pointi akasema kwamba hii albamu sio nzuri, maana yake kashaisikiliza yote.
Romy Jons.
Ameshamsupport Burna Boy.
Kasapoti hapa tayari.
Yuko mibana, yani hapo lisha plana. Hapo ashamsupport kwa sababu kama amesikiliza, maana yake kasikiliza kama ni nyimbo 14 kasikiliza zote. Kama ni 15 kasikiliza na akasema hii albamu sio hiyo.
Kweli. Akajua ya kawaida.
Akasema
Unajua wasanii lazima watembeleane.
kweli angalia anasema amekujaje mwanangu, amekujaje, amekuja kivingia na albamu mpya anafanya.
Ajue si Burna Boy kawasha moto.
Lakini ndio hivyo, unaweza kusema ni mbovu na ushangaa tena anaitwa kwenye tuzo za Grammy. Anajikuta tena anaendelea kuwa Burna Boy Grammy.
Yeah. Noma sana. Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.